Habari wanamichezo, timu nzima ya Jambo Films imefika visiwani Zanzibar baada ya kusikia kuwa Mzee Magoma baada ya kuchafua hali ya hewa ndani ya jiji la Dar es Salaam amekimbilia maeneo ya Kitope Zanzibar katika kisiwa cha marashi ya karafuu, na hivi unavyoona mbele yako ndio familia ya Mzee Magoma, na hapa huyu aliyefanana naye na hisi ni kaka yake. Habari zenu jamani? Samahani kaka mtu na imani ndio wewe.
Ndio.
Bwana Mzee Magoma amechafua hali ya hewa huko bara na nimesikia kwamba amekimbilia huku. Hizi taarifa ni za kweli?
Ni za kweli, ila bado hatujamuona hapa kwamba amekimbia huko, kwamba amechafua kweli, lakini sasa hatujamuona hapa, na ndio kikao unachokiona ni kile ambacho tunajadili kuhusu yeye yuko wapi.
Lakini wananchi ni watu wenye hasira kali. Mnazungumziaje hali ya usalama wake Mzee Magoma? Je, ni sahihi yeye kukimbia kutoka Dar es Salaam kuja bara?
Na ndio maana sisi tumekaa hapa kwa sababu ya watu kama hao, kwa ajili tujue ndugu yetu yuko katika mazingira gani.
Basi sawa. Na wewe mdogo wake hapo, hebu tuchangie mada kidogo. Wewe unalizungumziaje swala la Mzee Magoma kuchafua hali ya hewa? Je, alivyofanya ni sahihi dhidi ya wananchi?
Mimi nahisi kwamba kwa muonekano wake amefanya sahihi, lakini tunaomba Mungu kwamba hapa afike salama. Sisi tuna unyonge pia kwa sababu tunamsubiri mimi akiwa baba yangu da.
Okay, basi hilo swala halina tatizo, tupate maoni kutoka kwa shemeji yake.
Unajua Mzee Magoma ni mtu mzima, ana akili zake, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo si hapo tunachomwombea Mungu, kama katoroka huko kaja huku, afike tu hapa nyumbani salama, maana familia yake ndio hivyo, tuna wasiwasi.
Je, kule Mzee Magoma alipoondoka hali itakuwaje kwenye familia yake? Hauoni kama itakuwa ni tatizo na kule alipopata?
Kwa kweli hapo sasa sifahamu, akili kichwani mwake.
Aya, sasa hayo ni maoni ya wanafamilia wakisema kwamba Mzee Magoma ana akili timamu na alichokifanya huenda ni sahihi. Basi na imani tumeacha watu wawili ama mmoja, tusikie zaidi kutoka kwao. Wewe unalizungumziaje swala la Mzee Magoma kukimbilia visiwani Zanzibar?
Cha kwanza kwanza mimi naumia baada ya kusikia tukio hilo lilivyotokea, nimeumia sana. Mzee Magoma kama babangu mzazi, kwa hiyo swala hili limeniumiza sana. Kwa hiyo mnavyotuona hapa sisi tumekaa kikao kulijadili hilo swala na tujue tunalitatua vipi.
Okay, wamekaa kikao na kulijadili swala waone wanalitatuaje. Na wananchi kama unavyojua ni watu wenye hasira kali. Tuone Mzee Magoma akifika hapa ndani ya visiwa vya Zanzibar itakuwaje, maana wanafamilia wamethibitisha kwamba hajatokea Mzee Magoma katika familia hii. Karibu mzee, karibu.
Habari tena.
Karibu mzee, karibu mzee, karibu. Karibu mzee. Karibu kipaza mzee. Magoma, Magoma ni Jamani, kama mnavyoona huyo ni Mzee Magoma. Baada ya kuona amechafua hali ya hewa sasa anakimbia na hajulikani ameelekea upande gani Mzee Magoma.